Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, ninazidi kukukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Bado ninaendelea kuzungumza na wewe vitu au mambo yanayoweza kusababisha Mungu awe pamoja na wewe katika kipindi hiki ambacho ni cha Pasaka, kipindi ambacho watu wamefunga. Unapofunga maana yake unataka Mungu awe pamoja na wewe. Na nilisema mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, kwa utaratibu sana kwamba Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe kama hakuna vitu ambavyo wewe unavifanya au unavitenda kwenye maisha yako. Na ni lazima ukubali kuwa pamoja na Mungu kabla Mungu hajawa pamoja na wewe. Na nikasema tenda yaliyo mema machoni pa Bwana, tenda yaliyo mema mbele za Bwana. Nikasema mtumaini Bwana na shikamana na Bwana. Leo jambo la nne ambalo nalo ni la muhimu ni kushika sheria ya Mungu. Kushika sheria ya Mungu. Tunaposema kushika sheria ya Mungu, maana yake tunaongelea maandiko ya Mungu, kulishika neno la Mungu, kulishika neno la Mungu. Watu wengi hatuna uwezo wa kulishika neno la Mungu, na ndio maana kwenye maisha yetu ya Ukristo asilimia kubwa tunaanguka, tunateleza. Ni kwa nini? Kwa sababu uelewa wa kushika sheria ya Mungu au kushika neno la Mungu ni wachache sana wanaopata nafasi hiyo ya kulishika neno la Mungu wanalofundishwa, alafu likadumu kwenye maisha yao, wakaliweka kwenye maisha yao, na lile neno likawaongoza kuzaa matunda, lile neno likawaongoza kutenda yaliyo mema. Ni watu wachache sana, na ndio maana tumeshindwa kuwa pamoja na Mungu, na Mungu naye hawezi kuwa pamoja nasi kwa sababu tunakuwa watu tu wa kusikiliza neno. Tukishalisikia neno tunaliacha hapo. Lakini Mungu, kipengele kimojawapo kinachoweza kusababisha awe pamoja na wewe, awe pamoja na mimi, awe pamoja nasi kwenye ibada zetu, awe pamoja nasi kwenye maombi yetu, awe pamoja nasi kwenye mitaa yetu, kwenye jumuiya zetu, kwenye fellowship zetu, ni lazima tuwe na uwezo wa kulishika neno la Mungu. Unapokuwa mpendwa mwana wa Mungu, unalishika neno la Mungu, umeliweka moyoni mwako, kama Daudi anavyosema, Bwana ninakutafuta kwa sababu moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutende dhambi. Hakika Mungu atashikamana na wewe, Mungu atakuwa pamoja na wewe, na Mungu hatakuacha, Mungu atakupigania, Mungu atakutetea, Mungu atakuinua, Mungu atakufungulia milango ya baraka na neema, kwa sababu tu kuna jambo mojawapo unalomshawishi linasababisha Mungu anakubali kuwa pamoja na wewe, na Mungu anakuongoza, Mungu anakuelekeza jinsi ya kutenda, jinsi ya kutamka, jinsi ya kuongea, jinsi ya kuzungumza, jinsi ya kuwaza, jinsi ya kufanya hata toba. Ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, nikukaribishe uendelee kufuatilia vipindi hivi na mtuombee, tusije tukarudi nyuma, tusije tukakate tamaa, na tusije tukafanye kwa sababu tu ya maslahi. Tufanye kwa sababu ya kutimiza agizo kuu la Yesu Kristo alilowaagiza watoto wake kwamba nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Nami na wote tunaohusika na huduma hii Tunazidi kuombeana na kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Mungu azidi kutuimarisha, tusije tukachoke, tukakate tamaa, tuzidi kuwalisha na kuwahudumia watoto wa Mungu chakula cha kiroho. Ndugu mpendwa, endelea kutuombea. Ninakushukuru kwa sababu umekuwa miongoni wa wewe unayetufuatilia, na ninaamini hauko kama ulivyokuwa tangu ulipoanza kutufuatilia vipindi vyetu. Ninaamini utakuwa unapiga hatua kutoka katika hatua ya chini kwenda hatua ya juu, katika hatua ya kufanikiwa na kukomaa kiroho. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, tuendelee kutuondolea magonjwa kabisa, yasambaratike, yatoweke, mikosi, balaa, laana, nukusi za mababu zetu, za mabibi zetu, za majumbani kwetu, za ukoo wetu, tunaziseta na kuzikabidhi mikononi mwako. Watoto wako wote wanaofuatilia vipindi hivi, endelea kuwainua katika uchumi, endelea kuwainua katika ajira zao, endelea kuwainua kwenye safari za aina mbalimbali, endelea kuinua kwenye mashamba, mifugo ya aina mbalimbali. Hata katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.